إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم، فلما زاغوا وزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya sura As-Saff. Jana tulisimamia katika aya nambari 9 na leo tunatokea aya nambari 10 ya sura hii, sura As-Saff. Naam, taban katika aya ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kuwaita waumini kwa mujibu wa sifa yao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hal adullukum, je, nikujulisheni, nikufahamisheni, ala tijaratin, biashara ambayo tunjikum, itakayokuokoeni nyinyi, min adhabin alim, na adhabu yenye kuumiza. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum, hal je, adullukum, nikujulisheni, ala tijaratin, biashara ambayo tunjikum, itakayokuokoeni, tunjikum, biashara itakayokuokoeni nyinyi, min adhabin alim, na adhabu alim, yani iumizayo, yenye kuumiza. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin, je, nikujulisheni biashara tunjikum min adhabin alim, itakayokuokoeni na adhabu yenye kuumiza. Katika aya hii yaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatangazia waumini biashara, tijara. Na biashara hii ni biashara ambayo kama alivyoeleza Ibn Kathir katika tafsiri yake, kwa maana hadhihi tijaratu alazima la tabur, hii ni biashara kubwa kabisa ambayo haidodi, haina suala la kula hasara, tofauti na biashara za duniani. Duniani mtu anaweza akafungua biashara lakini akapata hasara, asipate faida, ingawaje lengo lake ni kwamba afanye biashara apate faida, lakini asipate faida, akapata hasara. Sasa biashara hii ni biashara ambayo anasema Ibn Kathir la tabur, yani haina kudoda, haina hasara ndani yake. Anatangazia waumini Allah subhanahu wa ta'ala biashara katika mfumo ambao wanasema fasirina Hii alipoanza Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ni harfu nida ya, alafu akawaita walioamini kutokana na sifa yao, enyi mlioamini, akamwambia hivi hal. Sasa hal hii katika lugha ni herufi ya al-istifham, yani herufi inayotumika kwa ajili ya kuulizia. Ukitaka kuuliza katika lugha ya Kiarabu kuna herufi 1 2 3 4 5. Sasa moja wapo ni hii hal. Sasa imetumika hapa, wanasema wafasirina kwamba hii imekuja katika njia ya at-tashwiq. Maana tashwiq, at-tashwiq kwa Kiswahili tunasema ni shauku. Yaani mtu akikwambia, je, sitaki nikufahamishe wapi utapata futari yako na daku. Kwa hivyo hii je, alimuhimu unapata shauku, niambie wapi nitapata daku yangu, wapi nitapata suku yangu. Kwa hivyo Allah amesema hal. Sasa hii hal imetumika kwa ajili ya kukupa shauku wewe, hamu kujua ni biashara ipi hiyo, biashara ambayo itamuokoa mtu na adhabu imizayo ni ipi? Ashauku, unapata tafsiri. Na hii ni mfumo wa uandishi, hata watu wa masala magazeti wanajaribu sana kutumia atashwiq katika front page. Anakuletea, je, wajua yaliyojiri bungeni? Basi baadaye kuna maelezo mengine. Sasa itabidi bwana, nipe gazeti hilo, kwani kuna shauku sasa, kuna kitu gani kimetokea bungeni? Nipe hili hili. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema hal adullukum, je, nikujulisheni? Kwa maana anakupa shauku sasa. Tijaratin, biashara ambayo tunjikum, itakayokuokoeni min adhabin alim, na adhabu iumizayo. Wafasirina al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake anasema aya hii imekuja kusadikisha mwanzo wa sura hii kama tulivyoeleza ya kwamba masahaba walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumuuliza ni kitu gani ambacho Allah akipenda zaidi, yani ahabu ila Allah, ili sisi tukikurubie na tukifanye, kama ambavyo alivyoandika Ibn Kathir katika tafsiri hii katika hadithi ambayo rawahu Imam Ahmad an Abdullah bin Salam qal, anasema tadhakarna, sisi tulikuwa tunataja tunaulizana ayyukum yati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni nani katika nyinyi, wanaulizana masahaba, ambaye atamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam fayasaluhu, ili amuulize kuhusu al-a'malu ahabbu ila Allah, matendo ambayo Allah ayapenda mno. Ikawa masahaba wanapeana, bwana nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Bas falam yakum ahadun minna. Abdullah bin Salam anasema hakuna hata mmoja katika sisi ambaye alisimama kuinua mguu wake kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni matendo gani ambayo Allah ayapenda zaidi. Basi kilichojiri ni fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaina rajulan rajulan, Bwana Mtume sallam akapita mmoja mmoja, njoo, akaja huyu akaja huyu, fajama'na, akatukusanya. Tulipokuwa tumekusanyika ndio faqaraa alaina hadhihi sura, akatusomea Bwana Mtume sallam sura hii. Sura hii kwa maana sura Saf ina mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayapenda zaidi. Kwa mujibu wa riwaya ni kwamba yani sura Saf kulluha, akatuelezea akaisoma sura hii Bwana Mtume yote. Hadithi hii rawahu Imam Ahmad katika musnad yake, na akasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ukiangalia sura Saf imekuja katika mfumo ambao kuelekeza yale matendo ambayo Allah anayapenda zaidi, na miongoni mwalo ni katika aya hii ambayo tunaisoma leo na zinazokuja huko. Yani kuna mambo ambayo Allah atufahamisha ayapenda mno, kwa hivyo nyinyi muwajibike muyafanye, kama alivyoandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, anasema kwamba kutokana na hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala fa anzala Allah ta'ala hadhihi sura wa min jumlatiha hadhihi al-aya, na katika miongoni mwa sura, yani aya katika sura As-Saf ni hii, ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin, je, sikujulisheni nikufahamisheni biashara ambayo itakuokoeni na adhabu ambayo ilikuwa ni alimu. Naam, biashara hii sasa isikilize, ni biashara ipi? Aya inafuatia inakubainishia biashara hiyo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Biashara yenyewe ni kwamba mumwamini Allah, tu'minuna billah, isitoshi wa rasuli, na mumwamini mtume wake. Ni biashara ambayo ukiangalia kwa mdomo, sikumwamini tu Allah, sikumwamini mtume tu kwa mdomo, Lakini pana shughuli pevu, na ndio maana Allah akaitangaza ni biashara, kwa sababu biashara yote, hakuna biashara lele mama, lazima biashara mtu achakarike. Kwa hivyo hii biashara hii kwa kusoma hivi waiona ndogo nyepesi tu, minuna billah wa rasuli, kumwamini Allah na kumwamini mtume. Biashara yenyewe kumbe mimi namwamini ati Allah, namwamini mtume. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, biashara yenyewe ni tu'minuna billahi, ni kumwamini Allah, muaminini Allah wa rasulihi, na muamini mtume wake, na jingine watujahiduna fi sabilillah, na muipiganie dini yake, kwa maana muipigane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupigana vile vile haina maana kwamba kupigana tu basi mujarrad kupigana fi sabilillah. Lazima kuna darsa maalum, kuna kozi maalum. Nini maana ya jihadi? Jihadi ina maana gani? Na kwamba watu watahitajika wakapigana jihadi kivipi? Na sio tu kwamba mtu afungashe safari ende zake Somalia akasema mimi naenda kuungana na Al-Shabaab, hii ndio jihadi tulioambiwa hapa. Kuna dhawabi, yani kuna vidhibiti na kuna maelezo maksus ambayo yanahusiana na masala ya jihadi. Watujahiduna fi sabilillah, na ukakupigana katika njia ya Allah. Akasema Allah, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kwa sababu jihadi lazima iende hivi, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walipigana kwa mali zao na nafsi zao. Bimaana mtu ana mali atoa fi sabilillah kwa ajili ya kwenda kupigana vita, na yeye mwenyewe atoka kwenda kupigana vita. Bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na vile vile kwa nafsi zenu. Kwamba jihadi haiendi kwa mfumo kwamba mtu basi mimi ninatoa tu mali yatosha, na kwamba watu wengi wakapigane, mimi ninatoa tu mali. Bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum, haya tulokusimulieni ni bora kwenu. Khairun lakum, ni bora kwenu. In kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua nini iliyokuweko fawaid ambazo zinapatikaniwa katika mambo haya. Amesema Ibn Kathir ya kwamba ni min tijarati dunia, ni katika biashara ambayo ya dunia, kwa maana hapa duniani ndio ufanye biashara hii. Dunia ikisha, akhira kutakuwa na mahesabu ambayo mtu analipwa kile ambacho alichokifanya biashara duniani. Ni tijarati dunia. Kumwamini Allah umwamini hapa hapa duniani, kumwamini mtume umwamini hapa hapa duniani, kupigana jihadi hapa hapa duniani. Kwa biashara hii ni biashara ya duniani kiasi ambacho mtu malipo yake analipwa kama ambavyo aya za mbele tutakapokueleza. Lakini leo tutaweza kufaidika na suala zima la kumwamini Allah na kumwamini mtume ni kupi? Je, yatosha mujarrad kwamba mimi namwamini Allah, mimi namwamini mtume, ni kupi? Maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa wakaweza kutunga vitabu na vitabu kwa mujibu wa dalili za aya na al-ahadith kufafanua nini maana ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nini maana ya kumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haitotosha ya wewe kwamba ni Muislamu ukasema tu kwamba mimi namwamini Allah. Je, unamwamini kivipi? Ni vile ambavyo anavyostahiki kuaminiwa. Sasa hili ni darasa maalum ambalo linamfanya mtu sasa achukue hima ya kuhudhuria katika durusi, ajue kwamba je, mimi hii imani yangu kwa Allah ndio yenyewe hiyo iliyozungumziwa katika Qur'an? Je, imani yangu kwa mtume ndio yenyewe sahihi? Bila hivyo mtu akitosheka tu imani inamwamini Allah basi huenda akawa imani yake ni mbovu, si sahihi, na akala hasara siku ya Kiyama. Miongoni mwa maimamu zetu wakubwa kabisa ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Yeye ana kitabu chake miongoni mwa vitabu mashuhuri vya aqida kinaitwa Al-Aqidatu al-Wasatiyya. Kitabu hiki wallahi alhamdu ni kitabu ambacho mara nyingi sana huwa tunafanya reference katika mambo ya aqida. Kwa hiyo tumsikilize kidogo anasemaje ili tufaidike kumwamini Allah ni kupi. Ameandika katika maelezo yake marefu kwa maana ya kwamba Ahlus-Sunna wal Jamaa siku zote wao wanamwamini Allah na vitabu vyake na mitume yake na kuiamini siku ya mwisho na naamini qadar, kama ilivyokuja katika ile hadithi ambayo mashuhuri ya Jibril alipokuja katika sura ya kibinadamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza masala ambayo yanaashiria nini Uislamu, nini iman, nini ihsan na zipi dalili za kiyama. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema hivi, Wa min al-imani billah, na katika kumwamini Allah huko tunaambiwa tu'minuna billah, biashara yenyewe ni kwamba muaminini Allah. Anasema wa min al-imani billah, na katika huko kumwamini Allah ni al-imanu bima wasafa bihi nafsahu, ni kuamini kama vile alivyojisifu nafsi yake Allah fi kitabihi, katika kitabu chake al-Qur'an al-Karim, na kama vile wasafahu bihi rasuluhu, alivyomsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Islam anatusogeza sasa uko kumwamini Allah, kumbe ni kwamba uamini sifa za Allah kama alivyojisifu yeye mwenyewe Allah ndani ya Qur'an, na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsifu Allah katika hadithi sahihi. Na katika kuamini huko katika sifa hizo za Allah kusiwe na mambo yafuatayo: min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthilin. Kusiwe na masala ya tahrif, ikawa kukigeuza kitu ukaifanyia masala ya kukifuta alafu ukaandika kingine, au takyif, yani ikawa unaamini kaifia, au ta'til. Almuhimu ni kwamba kuna mambo ambayo ya kiakida inapasa kila Muislamu ayajue, miongoni mwayo ni haya anasema Sheikh Islam. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasherehesha katika maneno haya wa min al-iman billah, akasema hivi katika sherehe yake anasema ya kwamba al-iman billah, yani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tatadamana, jambo hili limekusanya arba'atul umur, mambo manne muhimu. Wal imanu billah, na kumwamini Allah, yatadhammanu, ndani yake inapatikaniwa, yani ukisema namwamini Allah ina maana kuna mambo manne yawe ndani ya hiyo imani yako. Akataja jambo la kwanza ni arba'at, yani kuna mambo manne. Akataja la kwanza ni al-imanu biwujudihi subhanahu wa ta'ala, ni kuamini kuwepo kwake. Hili alhamdulillah kila mtu anaamini Allah yupo. Kuna watu hawaamini kwamba Allah yupo na wanasema kwamba everything is nature. Kwa hiyo ili imani yako iwe kamili ya kumwamini Allah, basi uamini kwamba yupo. Al-iman biwujudihi, hili la kwanza. La pili akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, al-imanu birububiyatihi, ay al-infiradu birububiyyah, ni kuamini suala zima la ar-rububiyya, yani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio Rabbi alamin, ndio Mola wa ulimwengu wote na ulimwengu wote, uamini hivyo. Jingine la tatu akasema al-imanu bil-ifradihi bil-uluhiyya, ni kumwamini Allah, kumpwekesha peke yake kwamba Mungu anastahiki yeye tu basi, ilahu yeye tu basi, la ilaha illa Allah, al-uluhiyya ni yeye, hakuna tena Mungu mwingine. Na jambo la nne akasema Sheikh Uthaymeen, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, ni kuamini majina yake Allah na kuamini sifa zake. Anamalizia Sheikh Uthaymeen anasema la yumkin an yatahaqqaqa al-iman illa bidhalika, hayumkiniki kwamba mtu ana imani kamili isipokuwa kwa mambo haya manne. Kwa hiyo ndio maana tukasema ya kwamba mtu tu kusema mimi namuamini Allah haijatosha, lazima uwatazame, je, imani hiyo iko kisawasawa? Sasa usahihi wa imani kamili, mambo haya manne yote yawe mahala pamoja. Unamwamini kwamba Allah yupo, unatia tiki. Unamwamini suala la ar-rububiyya, ar-rububiyya rabbul alamin, unatia tiki. Unaamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, unatia tiki. Na unaamini Allah ana sifa na Allah ana majina, unatia tiki. Yakikusanyika haya ndio sasa unavua wewe umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ya kwamba faman lam yu'min biwujudillah falaysa bimu'minin, yeyote ambaye alikuwa haamini kuwepo kwa Allah huyo si muumini. Na vile vile waman lam yu'min waman amana biwujudillah, na mwenye kuamini kwamba Allah yuko, lakini la liinfiradihi birububiyya, haamini kwamba Allah ndiyo rabbul alamin, basi naam, falaysa bimu'min, huyo si muumini. Waman amana billahi, na mwenye kumwamini Allah, wa infiradihi birububiyya la bil uluhiyya, akaamini kwamba Allah yupo na Allah kwamba yeye ndio rabbul alamin, lakini amekosa hii nukta kwamba Allah ndio peke yake wa kuabudiwa, basi shekhe anasema falaisa bimu'minin, huyo si muumini. Waman amana billah, na mwenye kumwamini Allah, wa infiradi, na kuwepo kwake peke yake katika rububiyya wal uluhiyya, lakin lam yu'min bi asma'ihi wa sifatihi falaisa bimu'min, lakini haamini suala la majina na suala la sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Wa in kana al-akhir fihi man yaslum. Naam, taban Sheikh Uthaymeen ametufunulia mlango mzuri kabisa wa kuweza kujua imani ya kumwamini Allah ni ikoje. Mambo manne haya ndugu zangu Waislamu, matatu yanakuwa mara nyingi hayana gogoro. Kumwamini Allah yupo, sababu kila mtu anasema namwamini Allah. Naam. Na gogoro lake linakuwa si kubwa sana, ni kubwa kiakida, lakini si kama vile ambavyo tutakuja kueleza. Kwa unamwamini Allah yupo, Allah yuko wapi? Fi kulli makani. Naona sasa vizuri. Allah yuko mahala popote. Hii ni wrong, kwa maana si sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala wa fi samaa. Kwa kumwamini Allah si kitu ambacho unavyofikiria kiasi hicho. Amini namwamini Allah. Na hili jingine la pili la kumwamini Allah katika rububia, hili walillahi alhamdu watu wengi wanalo. Na hiku kumwamini Allah katika rububia hakutoshelezi, na hata makafiri walikuja katika hali hii ya kumwamini Allah katika rububia, lakini haikuwasaidia kitu imani yao. Allah anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, kikafiri nasema naam, Allah ndio aliumba mbingu na ardhi. Lakini akina Abu Jeheli haikuwasaidia imani hii. Kwa hiyo mtu akisema kwamba mimi bwana naamini bwana mambo yote namwachia Allah bwana, basi ni hilo tu, ana imani yangu kwa Allah, yeye ndio mtoa riziki, yeye ndio mtoa riziki na mtu kila kitu, basi ni hilo tu, bado halijatosheleza kwamba ati ndio una imani kamili. Tauhid rububia ni tauhidi ambayo inamlenga mtu kuweza kufahamu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo muumba, yeye ndiyo razak, yeye ndiyo mwenye kufisha. Yeye almuhimu ni kwamba mambo yote ya ulimwengu yako katika under control Allah, yeye ni Rabbi, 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 ni mlezi, ni Bwana wa ulimwengu wote. Kuna kundi moja katika makundi wanaolingania watu, wao wamesikika hapa katika tauhidi rububia. Basi anapofika msikitini anaeleza tauhidi rububia. Basi kwa hiyo mtu ameingia katika tablighi miaka 40, yeye yuko kwenye tauhidi rububia, basi aeleza Allah kwamba yeye ni Rabbi, bado haijatosha. Na jingine hili la tauhidi al-uluhiyya, kwa maana al-imanu biifradi bil-uluhiyya, ni pale ambapo kumwamini Allah kwamba yeye ni mmoja peke yake anastahiki kuabudiwa, hakuna mola mwingine. Kwa hivyo hili litakuwa ni kinyume cha shirk. Ama hili la nne, hili sasa ndilo lenye gogoro kubwa kabisa. Imani za watu zikawa failure, hazifai tena. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa jambo la nne, kuamini majina Allah na sifa zake. Tukisema jina Allah, walillahi al-asmaul husna, Allah ana majina mengi mazuri mazuri mengi sana, na katika hadithi Mtume sallam akaelezea kwamba ni majina 99, ni majina 99 na liko moja kubwa al-Azam. Kwa hiyo upande wa majina watu wakaanza kuparaganyika hapa. Kuna baadhi ya watu wakaja na fikra ya kwamba majina Allah ni majina ambayo mengi ukiangalia yana sifa ambazo na viumbe wana sifa kama hizo. Kwa hiyo kuna baadhi inabidi tusiamini au tusiyatumie. Mfano mapote ya kina Jahmiya na Mu'tazila, wao wanakataa baadhi ya majina ya Allah. Na kuna makundi mengine kama Al-Ash'ari na mengineyo na Mu'tazila, wao waamini kwamba majina sita tu ya Allah basi, mengine hapa ndipo lilipoanza gogoro hapa. Na katika upande wa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa ndipo yakazuka mapote na makundi mbalimbali ambayo mapote hayo ndio yale aliyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utafarikiana umma wangu, wasataftariku ummati, na umma wangu utafarikiana, utakuwa katika makundi 73, na katika hayo 73 makundi yote motoni isipokuwa ni kundi moja. Kwa hivyo labda tutoe maelezo kama alivyokuwa ameeleza Sheikh Uthaymeen rahimahullah kuhusu masala ya jambo hili la kuamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Anasema Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha maneno haya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya kwamba Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasherehesha akasema kwamba anna sifat Allah azza wa jalla min al-umuri al-ghaibiyya. Kwanza sifa za Allah ni katika mambo ya siri yaliyofichikana.
Kumwamini Allah, ndio namwamini Allah. Unaamini sifa zake, naamini sifa zake. Vipi? Kwamba sifa za Allah ni katika yale mambo ambayo ya al-umuri al-ghaibiyya, mambo ambayo hayako wazi, yako katika hali ambayo yako siri na yamefichikana. Akasema Sheikh Uthaymeen, kutokana na hilo basi, walwajibu ala al-insan nahu al-umuri al-ghaibiyya, basi inampasa kwa Muislamu katika mambo hayo ya ghaibu an yu'mina biha, kuyaamini mambo hayo ala ma jaat, kama yalivyokuja, duna an yarja ila shay'in siwa nusus, pasipo na kufanya reference ya mahala pengine popote isipokuwa kama ilivyokuja katika Quran sifa za Allah, au kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana qala al-Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad akasema la yusafu Allah, yani Allah hasifiwi illa bima wasafa bihi nafsahu, ila kama vile vile alivyojisifu nafsi yake, au wasafahu bihi rasuluhu, au kama vile ambavyo alivyomsifu mtume wake. La yutajawazu alquran wal hadithi, Qur'ani na hadithi havikiukwi katika sifa za Allah. Kwa hapa ndugu zangu Waislamu, ndipo ambapo watu wengi wakaenda msomo katika kuamini sifa za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza sifa zake katika Qur'ani nyingi, lakini mara nyingi tunasikia mfano kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana sifa ya mikono miwili, bali yadahu mabsutatani. Hii ni sifa ya Allah. Sasa imani hii ya mtu kuamini, aamini hivyo hivyo kama ilivyokuja katika Qur'an kwamba Allah ana mikono miwili. Basi sasa kuna watu wakisema unajua bwana, laisa kamithlihi shay. Sasa ukisema Allah ana sifa ya mikono miwili, hii itakuwa unamfananiza na kiumbe, unaona matatizo sasa. Kwa hiyo yakaanza kuporomoka mapote sasa, mapote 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 katika sifa za Allah. Ikawa kila mtu anatia akili yake. Unaonaje bwana, hapa tusiseme mikono, hapa tukisema mikono ina maana tayari Allah tumemfananiza na kiumbe. Tuseme nguvu, yani kwamba bali yadahu mabsutat, yani nguvu za Allah ziko wazi. Tuseme kwamba ni rehema za Allah ziko wazi, tusiseme mikono. Unaona matatizo hayo? Badala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye amejiweka sifa zake kwamba ana mikono, kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuamini kwamba ana mikono. Sasa ni nini kinachotuzuia tusifike huko? Ndio maana Sheikh al-Islam akasema tuamini sifa za Allah hizi ni min ghairi tahrif wala ta'til wala takyif wala tamthil, yani kusiwe kuna swala tena kwamba imagination. Unajua maana yake mikono ya Allah, ukisema Allah ana mikono kama ni mikono yetu, wewe amini tu kwamba Allah ana mikono basi, ikoje? Yalifu bijalali, Allah anajua mwenyewe. Allah ana sifa ya uso, Allah ana sifa miguu, Allah ana sifa. Almuhimu sifa za Allah ziko nyingi. Kwa hivyo inatakikana Muislamu aamini imani ya kwamba Allah ana sifa na aamini kama zilivyokuja katika Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya tu'minuna billah, ni muaminini Allah, kwa muamini katika hali hiyo. Lakini mujarrad tu ya kuamini kwamba mimi namuamini Allah, lazima uamini kuna mambo yote aliyotaja Sheikh Uthaymeen katika Ibn Taymiyyah na Sheikh Uthaymeen katika sharh yake akisherehesha maelezo ya Ibn Taymiyyah. Ndugu zangu Waislamu, kuhusu kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile hili ni darasa jingine refu kabisa. Kwa mujibu wa muda wetu haututoshi, lakini tunasisitiza kwamba watu wajitahidi kuhudhuria durusi, wataweza kupata mafuhumu maana iliyokuwa kamili kabisa, nini maana ya kumwamini Allah na nini maana ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa yale ambayo wanasema ahlul ilm, kumwamini Mtume maana yake ni kuamini yale alokuja nayo, kumtii, kumfuata. Hii ndo maana ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah, ameamini Mtume yupo. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba umtii, na ni kwamba yale alokuja nayo yote katika akhbari zote uamini. Katika taa na katika imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo yote, hiyo itakuwa ni miongoni kwamba mtu amemwamini Muhammad Rasulullah. Lakini suala la kumwamini Mtume, Mtume mzuri, alafu alikuja nayo uyafuate, hiyo itakuwa bado haijawa imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza watu wafuge ndevu. Mimi namwamini Mtume, lakini tumeambiwa tafsiri ya kumwamini Mtume ni kumtii. Sasa mbona unanyoa ndevu? Kwani kuna ubaya gani? Sasa bado imani ya kwako Mtume haijawa. Kwa hiyo suala la kumwamini Mtume ni uwanja mpana, hili inabidi watu wahudhurie katika durusi, wasomeshwe, wafahamishwe maana ya kumwamini Mtume nini imekusudiwa. Kwa hiyo biashara hii ndugu zangu Waislamu si nyepesi mno kama tulivyofikiria kwamba tu'minuna billah wa rasuli ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum, je nikujulisheni, ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, biashara itakayokuokoeni na adhabu imizayo. Tu'minuna billah, muaminini Allah, Wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na muipiganie dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Kwa hivyo hii ni jihadi yatakiwa kwa mali na nafsi. Dhalikum khairun lakum, haya khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum, ikiwa nyinyi ta'lamuna, mwajua. In kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua, basi naam, haya tuliokuelezeni ni kheri kwenu. Sasa in fa'altum, ikiwa mtafanya ma umirtukum bih, kwa yale mlioamrishwa kwayo. Amesema Ibn Kathir katika tafsiri yake, yepi? Ni kumwamini Allah, kumwamini mtume wake na kupigana jihadi fi sabilillah kwa mali zenu na nafsi zenu. Ikiwa mtafanya haya, basi kuna faida zifuatazo ambazo zitapatikaniwa. Allah anazieleza katika aya nambari 11, yaghfir lakum, 12 katika aya hii, sura hii, yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zenu, wayudkhilukum, na kesho akhira atakuingizeni jannatin, katika mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, yapitayo mito mbele yake. Tajri, yani mto huwa yajri, unakwenda. Kwa hiyo mto unapita mbele ya bustani hizo, tajri min tahtiha bimaana min amamiha, yani mbele yake. Bustani hii hapa, mto unapita hapa, min tahtiha, yani mbele ya mabustani hayo. Yaghfir lakum, yani Allah atakusameheni dhunubakum, dhambi zenu. Hiyo faida ya kwanza. Ya pili, wayudkhilukum, na atakuingizeni kesho akhira jannatin, katika mabustani, yani pepo, tajri min tahtiha al-anhar, yapitayo mito mbele yake. Na jingine, wa masakin tayyibatan, na atakupeni maskani mazuri. Masakin tayyibatan, maskani yaliyo mazuri, kwa maana mtu yumo ndani ya pepo tayari, lakini apewa maskani yaliyokuwa mazuri. Maskani ni neno hili ambalo wanalitumia watu wengi. Niko maskani mimi mara, basi utakuta pale maskani. Na baadhi ya vyama vya siasa ikalichukua neno hili ikalifanya kwamba sehemu yoyote ambayo ndio watu hukusanyika na kufanya mambo yao ya chama wanasema maskani. Maskani hii imefunguliwa na mheshimiwa papa tarehe hizo. Sasa maskani hizi ambazo anazozieleza Allah sio hizi unazozijua wewe za vijio vya CCM, sio vya CUF, ni kwamba ni maskani, yani maskani ambayo ni tayyibatan, maskani ambayo ilikuwa ni mazuri kabisa kabisa. Fi jannatin adnin, katika mabustani adnin ya milele. Fi jannatin, katika mabustani adnin ambayo ni ya milele. Yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zenu. Wayudkhilukum jannatin, na atakuingizeni katika mabustani tajri min tahti al-anhar, yapitayo mito al-anhar tajri, mito inapita min tahtiha, yani mbele ya mabustani hayo. Wa masakina tayyibatan, na atakupeni maskani mazuri. Wa masakina, maskani tayyibatan, mazuri. Wapi? Fi jannati, ndani ya mabustani hayo ambayo ni ya milele, adnin. Zalika, huko alfawzu alazim, ndio kufuzu kwa kukubwa. Zalika, na huko yani kwa maana mtu kusamehewa dhambi zake akaingizwa peponi katika mabustani ya mito, na alafu kuna maskani zilizokuwa nzuri na za milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufuzu kukubwa, yani kwamba mtu unakwenda kukaa katika bustani adnin, adnin, milele, forever. Hakuna suala la kutoka, hakuna suala la kwamba kuna siku mabustani yale yatakuwa na expire. Kama mfano vile mtu amepata visa, ameenda nchi yote, lakini visa yake inaonyesha kuna tarehe fulani inakuwa ni invalid na ni lazima atoke. Huku kunakuwa ni adni, milele milele, yani hakuna tena ule upeo wa kusema kwamba mpaka muda gani, milele. Ni jambo ambalo moja katika neema kubwa Allah alizowapa waumini watakaoingia peponi ni kwamba watakaa milele katika mabustani hayo, na ndio maana Allah akasema dhalika alfawzul adhim. Aya nambari 13 Allah anasema wa ukhra, na jengine. Haya yote niliokuelezeni, kukusameheni madhambi yenu, kukiingiza peponi na kukupeni maskani mazuri katika mabustani ya milele. Wa ukhra, na jengine, sikiza vizuri, tuhibunana, ambalo mnalipenda nyinyi, nasrun min Allah, ni nusra itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fathun, na kushinda karibu kuliko karibu.
yani ushindi wa karibu. Yote haya wabashiril mu'minin, wape habari njema waumini. Wa ukhra, na jingine, tuhibunaha, ambalo mwalipenda nyinyi, tuhibunaha, mwalipenda jambo hilo. Jambo gani? Ni nasru min Allah, ni nusra kutoka kwa Allah. Ibn Kathir anasema kwamba neno hili wa ukhra tuhibunaha, ay wa uzidukum ala dhalika ziyadatan tuhibunaha, na kuzidishieni, yani Allah anasema yani kwamba nakuzidishieni juu ya hayo nilokutajieni ziada ambayo mwaipenda nyinyi, tuhibunaha, na si jingine isipokuwa ni kwamba nyinyi mpate nusra na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ukhra, na jingine, tuhibunaha, mnalolipenda ambalo nakuzidishieni katika hayo niliyokuambieni mwanzo, ni nasru min Allah, ni nusura itokayo kwa Allah, wa fathun, na ushindi karibu ulio karibu. Ai, ni kwamba anasema Ibn Kathir, idha qataltum fi sabilihi wa nasartum dinahu, mtapopigana kwa njia yake na mkainusuru dini yake, takaffala Allah, yani Allah amechukua dhamana, takaffala Allah, amechukua guarantee, yansurukum, yani atakunusuruni, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema katika sura nyingine. Ukisoma katika sura Muhammad aya nambari 70, aya nambari 7, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullah yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, enyi mlioamini, ikiwa mtamnusuru Allah. Ahlul ilm wanasema nini maana kumnusuru Allah? Maana yake ni kuinusuru dini yake. Mkinusuru dini yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni nusra na atakupeni uimara, wa yuthabbitu aqdamakum, katika pirikishani za mapambano atakupeni kwamba muwe kuwa na ile hali ya uimara katika vita, miguu yenu ataithibitisha. Na katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Hajj aya nambari 40 ya kwamba wala yansuranna Allah man yansuru, na bila shaka Allah atamnusuru yule mwenye kumnusuru yeye Allah. Yani mtu mwenye kuinusuru dini ya Allah, basi naye Allah atamnusuru dini hiyo. Kwa hivyo nusra ya Allah inahitajika, lakini under condition ni kwamba wewe uko tayari kumnusuru Allah. Aya mbili hizi tusoma sasa hivi, moja katika sura Muhammad na moja katika sura Al-Hajj, zaashiria kumbe nusra ya Allah haipatikaniwi tu kiholela bure bure kirejareja. Na ndio maana Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu in hii ni shart, in tansurullah, ikiwa mtamnusuru Allah. Kwa maana nusra Allah itapatikaniwa kwa condition yenyewe ni kwamba mnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine wala yansuranna Allah man yansuru, yani huku kwamba mtu kumnusuru Allah ndipo Allah atamnusuru. Kwa hiyo nusra Allah haipatikaniwi isipokuwa mpaka wewe tayari kuinusuru dini yake. Wanasema ahlul ilm kuna masharti ya kuzipata nusra za Allah, wakielekeza zaidi katika aya hizi ambazo tulikuwa tumezielezea. Miongoni mwayo ni mtu apate nusra Allah, basi awe tayari kumtii Allah na awe tayari kumtii mtume wake, atapata nusra. Lakini kama huko tayari, kwa maana hujawa na ule moyo wa kufikiri kwamba hili ni jambo la Allah litekeleze, hili ni jambo la mtume litekeleze, basi usifikirie na kutaraja kwamba Allah naye atakupa nusra yake, kama wewe mwenyewe hujawa tayari kumtii Allah. Wakaweka masharti wanazuoni. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ukhra tuhibbunaha, na jingine ambalo mnalolipenda ni nasru min Allah, ni nusra itokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fathun qarib, na ushindi ulio karibu, ay ajil bihadhihi ziyada fi khairi dunya mawsulu bi na'im al-akhirah. Ni kwamba mtu yoyote kama atakuwa katika hali ambayo kupigania dini ya Allah, basi naam, ushindi unakuja karibu, kwa sababu tayari amemnusuru Allah. Wa fathun qarib, na ushindi uliokuwa karibu. Naam, taban tutasimamia hapa katika aya hii nambari 13. Tutaendelea kesho katika aya mwisho ya sura hii ambayo ni aya nambari 14. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.